Mtazamaji wetu wa Africa TV, tunaendelea na uchambuzi wa hadithi ya Mama Aisha kwamba nilikuwa ninaosha nguo ya Mtume ambayo imeangukiwa na manii kisha Mtume anaiswalia. Na riwaya zingine katika Muslim, nilikuwa ninakwangua kwa kucha sehemu ile ya manii kisha Mtume anaswalia. Historia ya Mama Aisha, anasema Al-Imamu Sanaani, hiya ummul mu'minin, ni mama wa Waislamu. Aisha tu bintu Abi Bakarin Siddiq, Aisha mtoto wa Abu Bakarin Siddiq. Ummuha, mama mzazi wa Aisha, Ummu Ruman ibnatu Amir, ni Ummu Ruman mke wa Abu Bakari mtoto wa Amir. Khatabaha an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam bimakka, Mtume alimposa Mama Aisha Makka kabla hawajafika Madina. Watazawajaha fi Shawwal, na Mtume alimuoa Mama Aisha kwenye mwezi wa mfungo mosi. Wale wanaosema mwezi huu una nuksi, una balaa, wamche Allah tabaraka wa taala. Mama Aisha asema nimeolewa mfungo mosi, Mtume amenitumia mimi mfungo mosi bana katika mwaka wa 9. Na hakuna mwanamke ambaye alikuwa na bahati kwa Mtume kunizidi mimi. Amemuoa mfungo mosi mwaka wa 10 mina anubuwa, tokea Mtume apewe utume. Wahia bintu 6 sinin, Mtume amemuoa Mama Aisha akiwa na miaka 6. Wa arasa biha, ay dakhala biha, amemtumia kama mke rasmi fil Madina, katika mji wa Madina, mfungo mosi mwaka wa 2 tokea Mtume ahamie Madina. Min ghairi itibari alkibar, pasi na kuzingatia ukubwa wa umbile au miaka, alivyopevuka, alivyobaleghe, Mtume akamtumia kama mkewe. Wamata anha, Mtume amekufa akimwacha Mama Aisha walaha 18 sana, akiwa na miaka 18. Wakati Mtume anakufa mwaka wa 11, Mama Aisha ana miaka 18. Walam yatazawaj bikran ghairaha, Mtume hakuwahi katika maisha yake, katika wanawake 11 aliowaoa, hakuwahi kuoa bikra zaidi ya Mama Aisha. Wastaadhanat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil kunya, Mama Aisha hakujaliwa kupata mtoto. Sasa alimuomba Mtume ajiite mama nani, anataka kuitwa mama fulani. Wenzie wote wanaitwa Ummu Salama, Ummu kadha, Ummu kadha, naye anataka kuitwa mama fulani, lakini hana mtoto wa kuzaa yeye mwenyewe. Mtume akamwambia, takanni bibni ukhtika Abdullah ibn Zubair, tumia jina la mtoto wa dada yako, mtoto wa Asma binti Abi Bakar. Aisha na Asma ni mtu na dada yake. Asma ni mkubwa kwa miaka 10 zaidi, baba yao mmoja Abu Bakar. Mtume akamwambia Mama Aisha, tumia jina la Abdullah ibn Zubair ambaye ni mtoto wa dada yako. Kwa Mama Aisha akawa anaitwa Ummu Abdillahi, Mama Abdallah, Ummu Abdillahi. Wakanat faqiha, Mama Aisha alikuwa ni msomi mno, alima, ni mwana wa chuoni, fasiha, fadhila, alikuwa ni mwenye ufasaha wa juu, alikuwa ni mwanamke mbora. Kathirat alhadithi ya Rasulillah, alikuwa ni mwingi wa kusimulia hadithi za Mtume. Katika waliopokea hadithi nyingi, Abu Huraira bin Umar, Aisha hao wapo juu. Aisha ni katika almukthiruna min riwaya, waliopokea hadithi nyingi, akiwemo pia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Pia alikuwa ni arifa bi ayamil arabi wa ash'ariha, ni mtaalamu wa historia, matukio mbalimbali yaliyowapata Waarabu huko nyuma, ayamul arab, na mashairi ya Waarabu alikuwa ni mtaalamu pia.
Kwa hiyo pia alikuwa ni adiba kwa lugha ya kisasa. Alikuwa ni adiba, ni mtaalamu wa lugha, mtaalamu wa ufasaha, mashairi na history za Waarabu. Alikuwa anazifahamu mno. Rawa anha jamaa min asahaba wa tabi'in. Kuna watu wengi katika masahaba na matabiina wamepokea hadithi kutoka kwa Mama Aisha, wamejifunza kutoka kwa Mama Aisha. Nazalat bara'atuha min as-samai fi ashri ayati fi surati Nur. Unakumbuka kisa cha Mama Aisha kusingiziwa kwamba amezini. Wanafiki walimsingizia hivyo katika tukio maarufu. Mtume anarudi katika moja kati ya vita, Mama Aisha ameenda kujisaidia, alivyorudi kidani kikampotea, alivyofuata kidani msafara ukamwacha, akawa amelala akiamini watamrudia. Kisa kipo katika Bukhari na Muslim. Nyuma ya msafara kulikuwa kuna sahaba Safwan ibn al-Mu'attal. Alivyofika pale hakuongea maneno mengi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha akaamka, anasema fakhammartu wajhi anhu bijilbabi, nikafunika uso wangu kwa jilbabu. Akampakia wakaondoka. Wanafiki wakatumia nafasi hiyo kutangaza kwamba wamezini na nini, kisa kirefu maarufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliteremsha aya 10 katika surati Nur za kumsafisha Mama Aisha. Walidhalika wanasema wasomi wa Kiislamu, wale wanaoendelea kusema Mama Aisha amezini wakati Mungu amemtakasa wanakufuru, kwa sababu wanapinga aya za Allah. Aya 10 mwenyewe katika kile kisa anasema mimi sikutegemea kwamba zitateremka aya kwa ajili yangu, nilikuwa naamini Mwenyezi Mungu ima mtume atalala, Mwenyezi Mungu mtume ataota, Mungu atamjalia mtume ataota kujua mimi sikuzini. Sikutegemea kwamba eti kuna aya zitashuka kwa ajili yangu, lakini aya 10 zimeshuka kwa ajili ya Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amekufa Madina. Tuufia Rasulullah, mtume amekufa fi baitiha, kwenye nyumba ya Mama Aisha, na amezikwa ndani ya nyumba ya Mama Aisha. Mtume amefia ndani ya chumba cha Mama Aisha. Wakati ugonjwa umemzidia na wanawake wengi, mambo ya zamu yakawa yanamsumbua, akaruhusiwa ajiuguzie kwenye chumba cha Mama Aisha mpaka roho ya Allah ilichukuliwa pale akiwa katika chumba cha Mama Aisha, bali katika mapaja yake. Bali cha mwisho mtume kutia mdomoni ni mswaki ulioandaliwa na Mama Aisha radhiallahu anha, wa kanat taftakhiru bihadhihi al-ashya. Mama Aisha alikuwa anajifaharisha sana na vitu kama hivi, mtume amefia kwangu, amefia kwenye mapaja yangu, wa hakadha. Wa dhalika fadlullah yutihi man yasha. Allah alimchagua huyu mwanamke. Hata wahai Jibril alikuwa atelemki isipokuwa mtume akiwa katika chumba cha Mama Aisha radhiallahu anha. Haya ni maamuzi ya Allah, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah haulizi anachokifanya, wanadamu ndio ambao wanaweza kuulizwa. Na mtume amezikiwa ndani ya chumba hichi cha Mama Aisha. Mtume alivyokufa, masahaba wakaulizana tumzike wapi na nini, tumpeleke makaburi ya Baqi, tumzike wapi? Abu Bakar akatoa ushahidi wa kwamba mtume anapofia huzikwa hapo. Kwa hiyo amefia katika chumba cha Mama Aisha, akazikiwa mle. Na hichi chumba hakikuwa ndani ya msikiti, wafalme ndo wamekiingiza ndani ya msikiti huko nyuma kwenye miaka 80 na Hijiria. Baada ya kuondoka makhalifa waongofu, watawala wakakiingiza ndani ya msikiti. Hata hivyo kinalindwa na nini, kuna askari, kuna kuta kuhakikisha watu hawafanyi ushirikina kupitia chumba hicho. Lakini kilikuwa kipo nje ya mipaka ya msikiti. Hata baadhi ya makhalifa kama Uthmani walipotanua msikiti hawakutanua upande wa kile chumba, lakini walivyokuja watawala katika daula al-Umawiya kama sikosei, baadhi yao wakaingiza kile chumba ndani ya msikiti, na maulama walikataza mno, walitoa maelezo yao ya kidini, lakini watawala ni watawala, wametumia nguvu ya utawala kwa wamekiingiza ndani ya al-Masjidu an-Nabawi. Na inakatazwa kuswali katika misikiti ya makaburi isipokuwa msikiti wa Madina. Sheikh Albani katika kitabu Tahdhiru Sajid min ittikhadhi al-quburi masajid ameelezea kwamba msikiti ule wanachuoni wanasema tunaruhusiwa kuswali kwa sababu kuna thawabu za ziada, Mtume amesema.
Kwa hiyo watu wakikatazwa kuswali katika msikiti ule kwa sababu la kaburi lile, maana yake ni kwamba watazikosa zile thawabu ambazo Allah tabaraka wa taala amezialia katika msikiti ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha wa matat bil Madina, amefia katika mji wa Madina mwaka wa 57. Wasomi wengine wa history wanasema 58. Ilikuwa ni usiku wa Jumanne, zikiwa zimepita siku 17 za mwezi wa Ramadhani katika mwaka huo. Wadufinat bil Baqi, akawa amezikwa katika makaburi ya Baqi al-Gharqad. Wasalla alaiha Abu Huraira. Abu Huraira ndiye ambaye aliongoza salatul janaza kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Wa kana khalifata Marwan fil Madina. Kipindi hicho Abu Huraira alikuwa ndiyo kiongozi wa Madina, akiwa ametumwa na Marwan ambaye alikuwa ni kiongozi wa dola ya Kiislamu yote. Hii ni historia ndefu kidogo ya Mama Aisha kutoka kwa Al-Imamu Swanaani, Allah ampe rahma nyingi. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kwa kweli historia ya Mama Aisha ni nzuri na ina mafunzo, na huyu ni mama yetu. Mtume amesema, Mwenyezi Mungu amesema wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake Mtume ni mama wa Waislamu. Kwa hiyo kwa uchambuzi wa lugha wa hii hadithi na kwa uchambuzi wa hukumu za kisheria, kuwa nami inshallah katika somo lifuatalo ili tuchambue hii hadithi kuangalia manii ya mwanadamu ni tahir au ni najis. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.